Wakati mwingine unapokuwa kwenye mahusiano unaweza jipata siku moja umeachana na mpenzi wako ambaye mlikuwa mmependana kwa dhati na ambaye mlikuwa mmedate kwa muda mrefu. Mahaba ya kukata na shoka, mahaba ya kupendeza, lakini ikatokea kwamba amekuacha. Atakapokuacha ndugu yangu ama dada yangu, naomba usikate tamaa, wala kukuwa na moyo mbaya, wala kumwombea dua mbaya kwa Mwenyezi Mungu, wala kumlaani na kuongea maneno ambayo haifai katika maisha yake. Utakachokifanya wewe, tulia, muombe Mwenyezi Mungu na kumtakia dua njema kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila wakati kilichoriziki akiliki. Huenda Mwenyezi Mungu ana mipango kabambe ya kukuletea mpenzi mwingine atakayeswiti moyo wako na utakayekaa na yeye katika amani, katika furaha, kila wakati utaenjoy maisha yako, kwa sababu huwezi jua mipango gani Mwenyezi Mungu ameleta. Yule anaweza kuwa wa baraka sana na mafanikio katika maisha yako kushinda yule wa kwanza. Stop crying, usilie, tulia, relax, oga, piga luku, kuwa fresh. Mwenyezi Mungu.